Imebainika kuwa mkoa wa Shinyanga una wakazi wengi zaidi ya wananchi walioko katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hali hiyo imebainika katika mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi wa manispaa ya Kahama. Katika mafunzo hayo, mwezeshaji kutoka ofisi ya mtakwimu Dr. Omar Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina wakazi 1,900,000 huku mkoa wa Shinyanga ukiwa na wakazi 2,200,000 ikiwa inaizidi Zanzibar wakazi 300,000. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita wakati akifungua mafunzo hayo amewataka viongozi hao wa manispaa ya Kahama wakayatumia mafunzo hayo katika kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi.
Hivyo napenda mwelewe kuwa hii ni fursa adhimu katika mkoa wetu ambayo inabidi tuitumie kikamilifu ili kuhakikisha tunakuwa wasikivu na kushiriki ipasavyo katika mijadala ambayo itatuongezea uelewa na ujuzi wa kwenda kutumia matokeo haya ya sensa katika kufanya maamuzi yenye tija na yenye maendeleo kwa wananchi wetu. Ndugu zangu washiriki wa mafunzo, kama walivyosema walionitangulia, tumemsikia hapa mwakilishi wa mtakwimu mkuu, lakini pia tumemsikia baba yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambavyo wametupa dondoo na maelezo ya lengo kuu la mafunzo haya ni kutujengea uwezo wa kutafsiri, kuchambua, kuyatumia matukio ya sensa katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera na mipango yetu ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Naye mwakilishi wa mtakwimu mkuu wa serikali Benedicto Mugambi amewataka washiriki hao kila mmoja aende kuwa balozi kwenye eneo lake kwa kutumia sensa hiyo katika mipango yake ya maendeleo.
Kama tulivyoelekeza mwongozo unaotumika kutumia matokeo ya sensa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa mwongozo huu na amesema tuufuate sisi wote ili tuweze kuwa wakati tunafanya kazi zetu, viongozi wote, taasisi zote, basi tutumie takwimu katika kuwafikisha au kuandaa programu zetu katika hali ambayo imeeleweka. Tusingetegemea baada ya mafunzo haya twende kinyume na mwongozo ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fahamu kwa Septemba mwaka jana Mheshimiwa Rais alikuwa na wakuu wa mkoa wote na marasi, maelekezo yalikuwa ni yale. Sasa itakuwa kinyume, tumekupatia takwimu alafu bado tunakwenda kufanya kinyume na takwimu zinazoelekeza. Takwimu hizi zitatusaidia sisi wote kupunguza minong'ono na manung'uniko yasiyokuwa na msingi. Kama huduma ya jamii inatakiwa ielekeze mahala ambapo panastahili, Mheshimiwa mgeni rasmi, basi tuelekeze huko kunakostahili, na pengine tutapunguzia viongozi hao mambo mengi na mambo ambayo sio ya msingi, tukiwa tunatumia takwimu hizi. Vyombo vya ulinzi na usalama, takwimu zenu tunazo za kutosha. Tumetoa taarifa zenu nyeti, nyinyi kile mnachokihitaji sisi tuko tayari kukitoa kwa ajili ya kufanya kazi zenu vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kusikiliza.
Mafunzo hayo ya siku moja yameibua mambo mbalimbali yaliyoibuliwa katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ikiwemo wananchi wengi kujisaidia vichakani hasa katika kata za Kinaga na Iyenze katika manispaa ya Kahama ambazo kwa ujumla zina kaya zaidi ya 1,300 hawana vyoo. Shija Felician, Kahama TV.